Nimepenyezewa kwamba vikao vya watumishi wa dini dhidi ya chupa la mwanetu, chupa la ndugu yetu, vikao vya watumishi wa dini vimeshaanza kukaa na karibu wanatoka na azimio moja, tamko zito, pengine litakuwa ni la kulaani maudhui yaliyoonekana katika video ya ndugu yetu Ney wa Mitego. Yupo madhabahuni akiwa amekamatia mjegeje, huku mikononi akiwa amevaa pete za mafuvu. Mama, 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 mama. Inasemekana lakini eti
Ya studio.
Ney wa Mitego,
Waje.
poa shwari.
Ambie.
Ah, du. Umepata taarifa lakini kuhusu wimbo wako wa kudadadadadeki?
Taarifa gani? Sina taarifa yoyote
Tusikitike sana jamani. Tumepata taarifa kuna wachungaji wanataka watoe tamko zito
kuhusu wimbo wangu wa kudadadeki.
na kulaani ulichokifanya mule kwenye video.
Sawa, waache watoe tamko. Mimi najua nimefanya nilichokifanya, so sijui chochote, unaona tu story hizo sijui nini, lakini kwa sababu haiko official na sijasikia chochote, kwa nashindwa kuzungumza chochote.
Na nimepenyezewa za kunyapia nyapia hapa ni kwamba kinacholalamikiwa ni wewe kupanda madhabahuni huku ukiwa umeshika bunduki, unahatarisha amani.
Mi nadhani ni creativity tu katika kufanya video iwe na kitu cha tofauti. Na ikifika time nikipokea malalamiko official kabisa nitakuwa na cha kuzungumza, lakini for this time najua tu mimi nafanya creativity nzuri kwenye video yangu. Hivi vingine yoyote anaweza kutafsiri anapotafsiri yeye.
Lakini wewe huoni labda kuna haja ya wewe kuomba radhi kabla, manake ikinani iko so atakuchongea hadi BASATA huko?
Mimi sikufanya kwa bahati mbaya, kwa hiyo siwezi kuomba radhi. Inaenda kwa kama nilikuwa sijui ninachokifanya. Naanzaje kuomba radhi? Naomba radhi na sijamkosea mtu yoyote. Mimi nimefanya kazi yangu kwa uhakika, kwa akili timamu. For this time siwezi kuthubutu. Nimuombe msamaha nani? Nimemkosea nani?
Na pete ambazo umevaa ukiwa madhabahuni pale za kishetani, na zenyewe umezivaa kwa kukusudia?
Ni za kwangu, hazimuhusu mtu yoyote. Kwa hiyo wao wakichanganya vitu, nimesema hivi, hivyo vitu ambavyo vimeonekana kwenye video ni creativity ya kwangu mimi hapa. So mtu akiviingilia, mimi najua jinsi ya kuvieleza. Nahitaji malalamiko official kabisa, labda kama kuna malalamiko, kama kuna mtu atalalamika, japokuwa nitaona ni kitu cha ajabu. Nimeanza kuviona hivyo tangu jana, nimeanza kupewa taarifa kwamba kuna watu wanataka kulalamika sijui kuhusiana na video yako ya kudadadeki sijui nini, lakini for this time sitaki kuwa mzungumzaji zaidi. Pete, kofia, sijui nini, wherever ni vya kwangu, nimeviweka kwenye video ya kwangu, wimbo ni wa kwangu. Nimewapelekea mashabiki wangu na wanaosikiliza na kukubali nilichokifanya ni mashabiki wangu. Watakaolalamika nitaangalia malalamiko yao yana make sense, yana mashiko, nitajua nini cha kufanya.
Mi nachoogopa malalamiko ya wale wachungaji yakishamfikia Dr. Mapana kule BASATA, mama mama mama.
Kuzuiliwa video kwa mtu kama Ney wa Mitego hakiwezi kuwa kitu cha ajabu, ijapokuwa pia kinaweza kikastaajabisha watu, sio kwa mshtuko huo. Wangekuwa labda wanazuia watu wengine ningeshangaa kidogo, lakini wakizuia watu kama uliowataja au mtu kama uliyemtaja, sidhani kama inaweza kaa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu mimi kwa mwaka naweza nikatoa nyimbo 10, zikasurvive nyimbo 3 au 4, 7, 8 zikafungiwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida sana, labda kitokee kitu kingine cha tofauti na sishangai.
Utampa wakati mgumu naibu waziri Mwana FA akae upande upi? Da, dua zenu wa Tanzania.
Kusema kweli kabisa, bahati nzuri tuna naibu waziri ambaye anajua muziki, ni mwana muziki na anaijua sanaa vizuri. So kwenye hili hebu acha tuone itakuwaje, but mimi siamini kama kinaweza kutokea kitu chochote, lakini kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake, maoni yake, malalamiko yake, maumivu yake kwenye kila ambacho anakiona kiko public, ikiwa kwa hadharani, labda anaona kina Kina effect fulani hivi kwenye jamii, kwenye engo fulani, kila mtu yuko huru, so ngoja tuone itakuwaje, but mi naamini nimefanya sanaa yangu vizuri kabisa, nimefanya ubunifu wangu kwenye kazi yangu ili iende hivyo. Anayesema nimemkosea, tutaona kipi nimekosea.